Akili ya mwanadamu isipojua thamani ya kile inachokifanya huwa kawaida yake inadharau, lakini ikitambua thamani ya kile inachofanya huwa inaweka heshima sana. Ukirudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu wa Maka walivyokuwa thamani yake wameijua Bwana Mtume, walikuwa wanasema radhina bil amin, tumemridhia mwaminifu. Lakini baada ya kuwa kuna vitu fulani hawajavitambua uhalisia wa Mtume, wakaanza kubadilisha mapenzi yao, wakaanza dharau, kwa sababu ile thamani yake sasa imepotea. Tabaddala hubbu Quraishi linnabii sallallahu alayhi wasallam bughdhan wa qurbuhum lahu bu'dan. Yalibadilika mapenzi ya Makuraishi kwa Bwana Mtume yakawa ni bughdha, na ukaribu wao kikawa ni kitu cha mbali. Yote kwa sababu gani? Akili zao zilikosa kutambua thamani ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna mifano mingi Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ametuonesha, lakini kuna mifano mingi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuonesha. Unajua ni nini? Wanasema watu wa adab, watu wa lugha wanasema almar'u aduwwun lima jahila, mtu siku zote anakifanyia uadui kitu ambacho anajingikiwa nacho, yani kitu ambacho hakijui uhalisia wake. Kwa hiyo mtu kama hakujua thamani yako, tegemea dharau zake kutoka, yani dharau zake kukufikia wewe. Lakini ili aipate thamani yako, tengeneza uhitaji wako kwake. Akiwa anakuhitajia kwa jambo fulani, basi pale itabadilika ile thamani yako kwake itakuwa kubwa, na atajua wewe una umuhimu gani. Unaweza ukatengeneza msaada kwa njia tofauti tofauti, katika muawana, kusaidiana, katika muashara, kujumuika, katika mambo tofauti tofauti. Na hapo sasa ndo Allah tabaraka wa taala na yeye huongeza baraka zake. Kwa mfano, ukimsaidia mtu pale unatengeneza uhitaji wako kwake, lazima atakuhitajia tu, na Allah naye anatia baraka zake. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu siku zote yupo katika formula ya kumsaidia mja, muda wa kuwa yule mja kwanza ana fikra ya kumsaidia mwenzake. Maisha ni kitu ambacho kinategemeana. Maisha kitu ambacho kinataka fikra za watu kuziweka pamoja. Kwa hiyo anza kwanza kujithamini wewe mwenyewe, ili mradi thamani yako ionekane kwa wengine. Tengeneza uhitaji wako kwa watu ili watu wakuhitajie. Kinyume chake, watu watakuwa hawajui thamani yako, na kutojulikana thamani yako maana yake utadharaulika. Ndio maana utakuta tukichukua mifano kwa mashehe wengi au kwa waalimu wengi wa madaris, wengi wanadharaulika. Kwa sababu gani? Hawakutengeneza ile thamani yao. Pale wanapoingia mikataba ya kuajiliwa katika madarisi, katika masajid, hawafuati kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Kanuni inasema mkiingia mikataba katika kitu chochote, natakiwa nini? Kuandikishiana kwamba bwana, mimi hapa hivi na hivi na hivi. Ile kuandikishiana, labda kama umepeleka CV zako, ile inakufanya utengeneze umuhimu wako kwao. Baadaye watakuhitajia tu. Wakikuhitajia basi hapo jua kwamba hawatoweza kukudharau. Lakini wakiwa wamekuchukua hivi sabahlalatan, holela holela, tambua kwamba almaru aduwwun lima jahila. Na ibara ambayo hata nilimsikia Sheikh Nuruddin Kishki anasema man jahila shay'an adahu, mtu akiwa kitu akijui uhalisia wake, basi ukifanyia uadui, kwa sababu hakijui. Mtoto mdogo ukimpa dhahabu akawa anaichezea, ukamletea na pipi, wanaita nini, big bomb, basi atakimbilia big bomb. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Thamani yake yeye ni ile pipi, lakini hii dhahabu haina thamani kwake. Kwa sababu gani?
Almaru aduwwun lima jahila, akili ya mtu isipojua thamani ya kile inachofanya, kwanza inatengeneza nini? Dharau. Ndugu yangu katika imani, na kuomba sana usubscribe katika chaneli yetu, lakini ufuatilie vipindi vyetu. Wabillahi tawfiq.